Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is your Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo. Kuna mambo ya msingi ambayo ningetamani kuyazungumza kinabii. Kuna matukio yanafanyika wakati wa kufungisha ndoa nyingi leo na yanachukuliwa kuwa ni matukio ya kawaida, lakini nikwambie kwamba yanakwenda kuzaa madhara makubwa sana kwa wahusika kwenye maisha yao ya mbele. Nikasema mwanzoni nitaongea kinabii, yani nitazungumza uhalisia wa hili jambo jinsi lilivyo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wengi mmezoea kuona vitu kimwili na mnakalili kwamba kumbe iko hivi na hivi na hivi, na kuna wengine mnaiga. Lakini leo ninataka nikutajie madhara yake katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, kuna hicho sijui mnaita kiapo cha ndoa, sijui ni nini, ambapo kuna maneno huko ndani mwanaume atafuatisha na mwanamke atafuatisha, yanayosema kwamba tutakuwa pamoja katika shida na raha. Maana yake unakuwa umejitamkia na kujihalalishia ya kwamba kwenye ndoa yenu lazima mtapita kwenye kipindi cha shida. Wengine wanasema mpaka na maradhi, sijui magonjwa, unajitamkia. Ukisoma kwenye maandiko anasema umetekwa kwa maneno ya midomo yako, nawe umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa huu ukiri na kwa haya maneno unakwenda kutekwa na kukamatwa. Na ni kweli ndoa itapita kwenye shida, ndoa itapita kwenye maradhi, ndoa itapita kwenye magumu, kwa sababu shetani ana tabia ya kudaka yale maneno yanayotamkwa. Kitu cha pili ni ile unakuta mwanaume anampigia mwanamke magoti wakati wa tukio fulani wanapokuwa wanafungishwa ndoa hiyo siku. Kwa hiyo unakuta wakati wa tukio la kuvishana pete, eti mwanaume anapiga magoti, alafu anatoka hapo anajisifu yeye ni mwanaume. Huu ni ushetani mkubwa sana na hatuwezi kuufumbia macho. Unauza kiti chako cha utawala kwenye ulimwengu wa roho, na kwa sababu hiyo hata ukiingia kwenye hiyo ndoa bado mke wako atakutawala, kwa sababu kimsingi ukisoma kwenye maandiko mwanaume ndo mtawala, anamtawala mke wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anasema tamaa yako itakuwa kwa mume wako naye atakutawala. Lakini pia ukisoma kwenye maandiko mahali pengine anasema ya kwamba kichwa cha mwanamke ni mume wake na kichwa cha mwanaume ni Kristo. Sasa unapopiga magoti siku ya ndoa eti unyenyekevu, na kuna baadhi ya watu wanajiita watumishi banawafundisha huo ujinga, mnajiuza nafsi zenu kwa wake zenu. Sasa kinachokwenda kutokea mkiwa kwenye ndoa, mke wako ndo atakutawala. Kwa hiyo unakuta mwanaume anatembea na akili ya mwanamke. Mwe makini sana. Amesema kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na ninyi wanawake iweni na akili. Huko kupigiwa magoti sio heshima hiyo. Utaona ni heshima na huyo aliyekupigia atajiona amekuheshimu, lakini kumbe mnajiharibu wenyewe katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kwenye mazingira kama hayo, wewe mwanamke huo kwako ni mtego, utakwenda kupandikiziwa maroho ya Yezebeli, na kwa sababu mnakwenda kuungana kuwa mwili mmoja. Maanake mkiwa mwili mmoja, huyu akipigwa amepigwa na huyu. Sasa kwa sababu ni mwili mmoja na mwanaume alishafungua mlango siku ya harusi kwa kukupigia magoti, maanake ule mlango unaruhusu maspiriti ya Yezebeli yanakaa ndani yako. Aise, fuatilia ndoa za hao waliopiga magoti. Fuatilia ndoa za hao waliopiga magoti uone joto wanalopitia huko ndani. Fuatilia. Kwa hiyo unakwenda kupandikiziwa maroho ya Yezebeli, kwa utajikuta automatically. Unajua mara nyingi sana dhambi ikifanywa siku ya kwanza uwaga haionekani kama na madhara, ila madhara yake huwa yanajidhihirisha baada ya siku nyingi. Ndio maana akasema tupa chakula chako usoni pa maji, nao utakiona baada ya siku nyingi. Unatupa kiti chako cha utawala, unatupa nafasi yako kiroho siku ya harusi. Na nikwambie madhara yake mtayaona baada ya siku nyingi. Kwa mtakapokuwa uko ndani, mwanamke utajikuta automatically ndani yako kunakuwa na liroho la kutaka kumtawala mume wako. Yaani mwanaume asiwe na sauti, wewe uwe na sauti kuliko mume wako. Unakuta automatically hilo liroho linakuvaa hata kama hukuwa nalo mwanzo, kwa sababu mlango ulifunguliwa na wewe ukaupokea, yale maroho yanakwenda kukuvaa. Kwa unajikuta hata mume wako azungumze nini mbele ya watoto, wewe unatoa kauli moja tu ambayo ni ya kipumbavu na inakwenda kumfunga kinywa mume wako, azungumzi tena. Unakuwa hapo kama mtawala. Unachosema wewe kinapita, anachosema mwanaume unakipinga.
Alafu unajihisi ni kawaida eti namshukuru. Alafu wakisimama madhabahuni eti wanajifanya wanamshukuru Mungu, au wanawake wanajifanya eti ni wahubiri wa kimataifa, Mungu amewasaidia kudhibiti waume zao. Kumbe ni upumbavu na ni ushetani umejaa ndani yao, roho ya Yezebeli imeingia. Kwa hiyo nani wafundishe kitu kimoja, hii tabia kwenye siku ya kufunga ndoa na harusi ifuteni mara moja, maana inakwenda kuharibu hatima yenu yote.